Mmetia Obinna baridi mpaka saa hii kushika a lady hataki. Yeah? Welcome back again to Cyntah's Corner. If you're new here, like this video, subscribe in the comment section. Don't leave without saying something about the video. Turn on the notification bell so that anytime we post, YouTube will notify you very returning subscriber. Thank you so, so much for the support. And even you subscribe, of course, welcome and feel at home. This is home of positivity and good vibes. Yeah, zote utazipata hapa. Ukisha subscribe tu na turn on the notification bell, you are done. Ujoin our community. Tutakuwelcome, tunapenda wageni. Yeah. So guys, mnakumbuka hapo nyuma before hii drama ya Keke ikuje, Obinna alipigangwa picha na Keke, then the picha ikaleta issue. From that time Obinna amekuwa na ile uoga ya kushika ladies akipigwa picha. So jana akapatana na some ladies ambao walikuwa wanataka picha, and you know Obinna ni mtu ule wa picha here and there. Anapenda mafans sana cause she's just kind. Yule celeb ukipatana na yeye unataka picha, hata simama tu, hata kama ni katikati ya safari, and atakuwa like, yo, let's do it. And that's why watu hupenda kukua tu close to him, around him. Na hiyo ni lesson poa kwa the other celebrities. Msikuwe tu wagumu kwa your fans. Wao wanawasupport. What can you offer? What can you do to them? Eh? Yaani wewe tu ni wakuja wa watch videos zenu, lakini mkipatana na wao hapa nje you can't even take a photo together. Tusikuwe hivyo. Tuemulate tu tabia za Obinna vile anafanya. He's a gem. Eh? That's why watu wanampata, akipatana tu na watu crowd tu inajaa, kila mtu anataka picha picha picha. Na kitu nimejua na Obinna, hata kama amechoka aje, hata macho kama zinakaa tu usingizi, atapiga tu picha na wewe, atakwambia, yo bro, I'm tired, nini nini. No. No, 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 no. So those ladies wakakuja pale and wakasimama, Obinna akasimama kama mti, and the lady was like, yo, si unishike. Obinna was like, yo, unajua siku hizi naogopa mimi kushika watu, nishika watu shida ikakuja, so staki. The lady was like, yo, hakuna shida, I'm single. From that time vile Obinna alisikia ako single, that's when alidecide kupigwa picha. So ako na kale kauoga kamemwingia, anaweza piga picha mambo ilipuke huko. Na mnajua siku hizi kitu kidogo kidogo tu kinahusika Obinna, unakuwa celeb. I think that's why pia ameanza kuacha hiyo tabia, kwa sababu ameona watu sasa wataanza kutumia hiyo kama kamtindo. Utume demu wako akuje ashikwe na Obinna and then juu mnataka tu mtrend, uanze kusema Obinna did this to your lady. That is what is avoiding. Yeah, for me naweza mwambia asishike mtu cause wanawake washajua hii trick sasa. Hii ni trick ingine imekuja yenye sasa watu wataitumia kutrend nayo. Yeah. Eh? So Obinna, be careful, be careful, be careful. And unaweza jiuliza, why all the time Obinna akienda place watu wanataka picha? He is kind. He is kind. He is loving. Anapenda mafans wake. That's why kila mtu anataka tu kukua around him. He's supportive. Mliona the other guy mwenye alikuwa na kwa boda and then ako like, Obinna, ile time tulipatana ukanisalimia mambo yangu yalikuwa sawa. Hebu sasa nisalimie tena yazidi kukua sawa. And that was a guy, hata si mwanamke. Huyo alikuwa jamaa. Yo. Yo, Obinna. Keep doing what you do. Mungu akubless. Vile unashikilia watu, Mungu akubless, because mimi sijaiona celeb kama wewe. You are just different. Hata kama watu wanasema oh, huwezi kuwa comedian and kuwa musician at the same time na vitu zihit pamoja, but zako zitahit. Zitahit. Wapende wasipende. The enemies of progress are fighting you, but they will not make it. So guys, tell me what you think down in the comment section. Do you think Obinna anafaa endelee na hiyo nini ya kupose, akishika ladies wakipose ya picha lazima ashike mtu?
Ama wasimame tu like bro and sis, or what do you think? Let me know down there and let's meet again, guys.